Ambalo limebeba mwili wa Mwalimu Theogenes Alex Kashasha likiwa sasa linaanza kuingia sasa nyumbani kwa Mwalimu Kashasha. Hilo sasa ndio gari ambalo limebeba mwili wa Mwalimu Theogenes Alex Kashasha. Mtazamaji wa TBC, safari hiyo tukiwa tumewasili vyema nyumbani kwa Mwalimu Kashasha, kama unavyotazama familia hiyo, mama pamoja na watoto ikiwa wanapishana gari ambalo limebeba mwili wa Mwalimu Alexander Kashasha. Mtazamaji wa TBC Online, gwiji huyu katika uchambuzi wa soka ambaye ameacha historia kubwa sana kutokana na uwezo wake wa kazi, namna ambavyo alikuwa akifanya vyema kazi yake ya uchambuzi wa soka. Sasa anarudi nyumbani akiwa tayari ni marehemu, aliondoka hapa akiwa hai, mtazamaji, akiwa anakwenda katika matibabu katika hospitali ya Kairuki. Leo hii anarudi kimwili, hatuko naye kiroho, tuko naye mtazamaji. Ni majonzi makubwa sana nyumbani kwa mwalimu kama unavyotazama. Hilo ni gari ambalo limebeba mwili wa jeneza hilo ndani ya gari ukiwa unalitazama kama unavyoona sasa.
Mungu ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.
Sasa ni utaratibu wa kuweza kushusha jeneza sasa ambalo limeubeba mwili wa Theogenes Alexander Kashasha. Unavyotazama namna ambavyo mlango wa gari umefunguliwa ili tuweze kushusha jeneza lililobeba mwili wa Mwalimu Alex Kashasha. Mtazamaji, kama unavyoona mama mke wa Mwalimu Theogenes Alex Kashasha akiwa na huzuni kweli kweli kufuatia kifo cha mpendwa wake Mwalimu Alex Kashasha, akifuatiwa pia na familia, watoto kwa ujumla. Koku namuona pia mtoto wake wa kike huyu pamoja na mdogo wake, wote hawa tuko nao kwenye ibada kule Ufunuo Buza. Ndio kama unavyotazama mtazamaji wa TBC, familia hiyo ikiwa inaingia nyumbani kwa Mwalimu Theogenes Alexander Kashasha, huzuni ikiwa umetawala kweli kweli. Kameramani wangu anakuonyesha ndani huku nyumbani kwa mwalimu. Zoezi linaloendelea hivi sasa ni mwili utafika hapa, na ukifika hapa utalala mpaka kesho. Kesho taratibu nyingine za ibada kwa ufupi zitaendelea. Mara baada ya hapo mwili utapelekwa Kinondoni jijini Dar es Salaam. Hiyo ni picha ya mpendwa wetu Theogenes Alexander Kashasha. Mara baada ya hapo mwili utaweza mara baada ya hapo utaweza kuona. Tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii TBC Online kwenye YouTube pia tunapatikana. Utasikiliza na kutazama matangazo ya moja kwa moja nyumbani kwa Mwalimu Theogenes Alexander Kashasha. Mtazamaji, kama unavyotazama zoezi sasa hilo ni la kutoa mwili katika gari hilo maalum liliobeba mwili toka katika hospitali ya Kairuki, na mwili umewasili vyema nyumbani kwa mwalimu. Wakati huo zoezi likiwa linaendelea, naweka mambo vizuri sana mtazamaji, endelea kutazama kile ambacho kinaendelea moja kwa moja kutoka Maji Matitu Mbagala, nyumbani kwa mwalimu.
Sawa, naona familia, ndugu, jamaa na marafiki wakijiandaa kumpeleka mwili wa mpendwa wetu ndani, kisha watakuwa nje kwa mara moja kwa ajili ya ibada. Muda mfupi baada ya ibada ndipo zoezi la chakula litafuata. Tumpokee mzee wetu mzee Kashasha mbele yake nyama yetu. Jina la Bwana lihimidiwe sana.
Na kama kameramani wangu anavyokuonesha hapo, mwili ukiwa unashushwa sasa kwenye gari maalum ambalo limetumika Kubeba mwili wa nguli wa uchambuzi wa kandanda Tanzania, Mwalimu Theogenes Alex Kashasha.
Mzee wetu mzee Kashasha huyo amefika.
Sasa jeneza ambalo hilo limeubeba mwili wa mwalimu likiwa linaingia, tutakwenda hivi kama unavyotazama kupitia TBC Online mtazamaji, ndio huo mwili wa mwalimu mpendwa wetu ukiwa unaingia ndani.
Tuweke njia hiyo nzuri zaidi ya kupita kwa usawa kidogo. Theogenes Alexander Kashasha kwa mwili wake mzee wetu anaondoka nyumbani. Mwili wa mpendwa wetu Theogenes Alexander
Merudi nyumbani akiwa marehemu, aliondoka akiwa mzima mtazamaji.
kama mfano mpira
Mtazamaji, kama unavyoona sasa wanamkaribisha kwa kilio. Aliondoka nyumbani akiwa salama, leo hii anarudi nyumbani akiwa ni marehemu, kama unavyoona familia, mabinti zake hao. Karibu sana mwalimu, karibu sana mzee wa Locomotive Faint, karibu sana mzee wa Blockbuster, karibu sana nyumbani kwako mzee wa Free Bicycle Kick, karibu sana mzee wa Rio Faint, karibu sana mzee, karibu sana mwalimu wetu, ulitufundisha vingi sana katika tasnia ya mpira wa miguu. Huyo ni mwanaye Koku. Na mtazamaji wa TBC Online, bado tumeendelea kuletea kila ambacho kinaendelea moja kwa moja kutoka nyumbani sasa kwa mwalimu Theogenes Alexander Kashasha. Tayari mwili umewasili nyumbani kwake kama unavyotazama. Hilo ndilo jeneza ambalo limebeba mwili wa mwalimu Kashasha nyumbani kwake Mbagala Maji Matitu. Unaendelea kututazama pia kupitia kwenye Facebook pamoja na mitandao yetu mingine, hususan ule wa TBC Online, tukiwa tunasikiliza. Huzuni imetanda ghafla nyumbani hapa, kutoka hapa akiwa mzima kwenda kutibiwa Kairuki, na umauti umemkuta pale, safari ikianzia pale mpaka kwenda katika hospitali amini, katika kanisa ambalo alikuwa anasali la Ufunuo, na ibada ikaendelea pale, na mara bado anza kuja huku Mbagala Maji Matitu nyumbani kwake. Shukuru Mungu tumewasili vyema salama kabisa, na tunaendelea na ratiba nyingine kama unavyotazama kupitia TBC. Au ni ndugu wa karibu sana wa mwalimu ukiwa na huzuni kweli kweli. Tunasubiri taratibu nyingine za kuendelea, na mwili utalala hapa, mwili utalala hapa mtazamaji, na kesho taratibu nyingine zitaendelea, ikiwa ni pamoja na kumpumzisha katika nyumba yake ya milele.